Asante mwana ZTV kwa kuendelea kutuchagua kila siku ili kupata habari mbalimbali. Sasa miongoni mwa story ambayo niko nayo hapa ni kuhusiana na ishu nzima ya msanii wa muziki hapa nchini Tanzania na CEO wa Next Level Music ambaye ni Rayvanny. Bwana Rayvanny kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kushukuru baada ya kuweza kufikisha idadi ya watazamaji bilioni 1 kwenye mtandao wake wa YouTube, ikiwa ni msanii wa pili hapa nchini Tanzania akianza Diamond Platnumz miaka kadhaa iliyopita. Hatimaye Rayvanny naye ameweza kufikisha jumla ya watazamaji bilioni 1 kupitia video zake zote kwenye mtandao wake wa YouTube. Ikiwa Rayvanny alijiunga YouTube mnamo Machi 17 mwaka 2016, hadi sasa Oktoba 18, 2023 ameweza kufikisha idadi hiyo ya watazamaji bilioni 1. Hii ni jumla ya watazamaji wote waliotazama maudhui kwenye chaneli yake ya YouTube. Msanii wa kwanza kufikisha bilioni 1 hapa Tanzania alikuwa ni Diamond Platnumz. Hii ni hatua kubwa sana kwa Rayvanny, kwani mafanikio ambayo ameyapata kwa takribani ukihesabu vizuri ni miaka 7 sasa toka 2016 mpaka 2023. Ikiwa hata miaka 10 tu haijafika tayari Rayvanny ameweza kufikisha rekodi hii. Na si mara ya kwanza kwa Rayvanny kuweza kuweka rekodi mbalimbali, na ameshaweka rekodi kupitia Boomplay, Spotify na mitandao mingine mingi ambayo tayari amekwisha weka rekodi zake za aina yake kupitia muziki wake. Rayvanny amekuwa pia akitoa hit mbalimbali ambazo zimekuwa zikisumbua global way, yani kimaanisha pande zote za dunia. Moja ya ngoma ambayo ilisumbua sana ni ngoma ya Tetema ambayo aliweza kufanya na Diamond Platnumz, ambapo kwenye upande mzima wa production akisimamia producer S2Kizzy. Sasa hii inaonyesha kwamba muziki wetu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania unazidi kukua na kufika sehemu mbalimbali za huko duniani na kupata mileage kubwa sana, kwa sababu hata ukitazama vizuri Rayvanny ameweza kupata kolabo za wasanii mbalimbali wa nje ya nchi ya Tanzania ambazo tayari amekwisha zifanya na zimefanya vizuri kwa namna moja ama nyingine, na nyingine pia zinaendelea basi kufanya vizuri kutokana na kile ambacho Rayvanny amekuwa akiimba muziki mzuri kila siku. Hii ni Rayvanny amefikisha viewers bilioni 1 kupitia kwenye mtandao wake wa YouTube, na kuna wasanii wengine wengi ambao wanazidi kuja kwa kasi kupitia kwenye YouTube wakifanya vizuri, akiwemo Harmonize na wengine wengi ambao wanazidi kuja kwa kasi, ambapo nao hivi karibuni tu sina shaka watakwenda kufikisha watazamaji hao bilioni 1 kupitia mtandao wa YouTube. Sasa sisi kama ZTV tumekuwa tukikupatia taarifa nyingi mbalimbali. Cha muhimu kabisa ilikuwa karibu na chaneli yetu pendwa kabisa. Basi cha muhimu mtazamaji ni kuweza kusubscribe, lakini vile vile kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.